Hii ni City Harvest TV, hapa ni nje ya kanisa kubwa kabisa la City Harvest. Nje ya kanisa hili nimekutana na kaka mmoja baada ya mkesha wa Worship Revival kumalizika. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hagai Zakaria Ndisa.
Asante sana bwana Hagai, unajisikiaje kuhudhuria mkesha wa leo?
I feel so happy because nimefurahi sana kuhudhuria mkesha wa leo. Yaani ningekosa na hisi ningekosa vitu vingi sana. Ningekosa mkesha wa leo na hisi yaani kuna vitu vingi ambavyo ningevipata ambavyo vitanisaidia katika maisha yangu. Kwa hiyo ningekosa mkesha wa leo, in short ni nilikuwa nimekosa kabisa.
Umejifunza nini kikubwa zaidi katika mkesha wa leo ambao unafurahia sana kufanikiwa kuhudhuria katika mkesha wa leo?
Kikubwa nilichojifunza ni kwamba kesho yangu ipo kwa Mungu.
Ndio.
Yaani nikimtegemea Yesu, kesho yangu, yaani naiona kesho yangu tofauti na yule mtu ambaye hajalipata hili somo, yani aweza akawa aware sana na kesho yake kwamba itakuwa vipi.
Sawa sawa. Kwa ambao hawajafika, maybe kuna mikesha mingine mingi, kuna mikesha mingine inaandaliwa na kanisa la City Harvest. Kwa jinsi ulivyohudhuria mkesha wa leo na mikesha mingine mingi inakuja, je, upo tayari kuhudhuria inayokuja mingine?
Siwezi nikakosa, na nitakuwa mhamasishaji wa wale ambao pia hawajafika, kama mkesha wa The Drive ambao upo mbele pia nitakuwa mhamasishaji na tutakuja wengi, naamini hivyo.
Asante sana. Ndio, safi. Ya, unaikumbuka theme ya leo ilikuwa inasemaje?
Kama chuo ya naikumbuka timu ya leo Soaring Higher.
Worship Revival, Soaring Higher. Asante sana brother. Huyu ni brother Guy Zakaria, mimi naitwa Fred Moshi, ni City Harvest TV. Thank you very much.